Kuna sehemu
Vita kubwa ipo kati ya Gaston na Furaha Dominic.
Ehe. Ah, hao ndo wenye.
Yes, ndo vita kubwa.
Okay.
Na Jumamosi mimi nilienda Kinondoni.
Mhm.
Sawa? Nilienda Kinondoni kwa maana ya kushuhudia zoezi linavyoendelea la kuchukua fomu.
Mm. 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 Mhm.
Nilikutana nao wote wawili na uzuri nilizungumza nao off record wote wawili.
Mm. Okay.
Sio, umeelewa?
Ah, ulikuwa una balance.
No, yani nilikuwa napata tu kujifunza baadhi ya mambo.
Ila sawa. Mhm.
Nilizungumza na Gaston, nikazungumza na Furaha Dominic, na kwenye mazungumzo yangu na wao wote wawili nikagundua hawa ni wapinzani.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Si unanielewa?
Yani
Yani nikagundua hii ni vita ya Kawe ya watu wawili ambayo watu wengine hawatazamwi sana.
ya wawili.
Kwa hiyo manake Gaston na Furaha ni watu ambao wanatazamwa sana kwenye jimbo la Kawe, na kila mmoja ana maelezo yake kwa nini amechukua fomu, lakini vile vile kila mmoja anazungumza kile ambacho anaenda kuwafanyia wananchi wa Kawe.
Mm. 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 Wananchi wa Kawe.
Kampeni bado hazijaanza na sasa hivi ni kwenye nafasi ya awali, kwa hiyo hatuwezi kuwasikia wakizungumza kutokana na kile ambacho wanakizungumza kwamba mimi nimechukua fomu, wananchi wa Kawe ndawafanyia hiki, ndawafanyia kile, ndawafanyia kile.
Mhm. Mm. Mm.
Nafikiri ni mpaka filimbi itakapokuwa imepulizwa.
Takapo.
Lakini wanaotazamwa zaidi Kawe ni hao watu wawili kwa mpaka sasa, sababu bado zoezi la kuchukua fomu ni mpaka tarehe 2 Jumatano ndo mwisho kuchukua fomu na kurudisha pia.
Mm. Mhm. Kwa hiyo tunaweza tukaona wengine zaidi.
Yes, kuchukua na kurudisha. Au wanaweza akajitokeza wengine ambao ni wakubwa zaidi wakaonekana katika jimbo hilo.
Mm. Sawa, hiyo ni jimbo la Kawe. Tulitazame Kinondoni kwa uchache. Aliwahi kuwa mbunge wa Kinondoni Idi Azan aliwahi kuwa mbunge wa Kinondoni kabla ya kuangushwa mwaka 2015 na Maulidi Mtulia kupitia chama cha wananchi CUF. Bwana amechukua
Azan, Idi Azan.
Idi Azan amechukua fomu. Na kuna katibu wa Tanzania waishio nje ya nchi diaspora Tanzania anaitwa Hassan Mustafa, huyu amechukua fomu.
Idi Azan mbona hujatuonyesha kwanza? Idi Azan yuko wapi? Idi Azan. Ngoja tuonyeshe Idi Azan.
Ngoja.
Idi Azan huyo hapo.
Huyu hapo. Mhm.
Amechukua fomu pale anagombea Kinondoni.
Kinondoni.
Na nikukumbushe tu kama alivyosema Kamila, huyu alishawahi kuwa mbunge wa muda mrefu pale jimbo la Kinondoni, sio?
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini vile vile uchaguzi wa mwaka 2015 kupitia upinzani alienguliwa.
Mm.
Wapinzani walimpiga chini.
Mm.
Akachukua mpinzani pale Mtulia, alikuwa Mtulia, yes, kupitia CUF, yes.
Kupitia CUF.
Akakaa pale alafu akagombea tena lakini hakupitishwa jina lake, si umenielewa?
Mm. Mm. Mm.
Akapitishwa Tarimba.
Ehe.
Tarimba akashinda mwaka 2020.
Kwa saizi tena
Sasa hizi Tarimba amechukua fomu tena juzi, anataka tena kurudi.
na huyu bwana yupo naye. Sawa, kuna katibu wa Tanzania katibu wa Tanzania waishio nje ya nchi diaspora Tanzania Hassan Mustafa, huyu amechukua fomu naye ya kuwania ubunge jimbo la Kinondoni, huyu hapo.
Kwa hiyo huyu anaishi nje.
Huyu ni wale wa diaspora sasa.
Ngoja kwanza, anaishi nje ya Tanzania.
Hapana, anaishi Tanzania lakini yeye ni katibu sasa wa wale wanaoishi nje.
Ni katibu wa diaspora.
Umeelewa? Umenipata?
Sawa.
Na amechukua fomu, lakini kuna mtu anaitwa Abbas Tarimba.
Unamtaja vizuri.
Abbas Tarimba.
Unasema?
Basi. Sawa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.